Niko vizuri.
Ulikuwa unaongea kipindi nilipokuwa nilikuwa sikusikii vizuri, hebu yarudie.
Mimi bana naipenda Yanga. Umeniuliza swali kwamba sijui tumepoteana kivipi, yani sikuelewi.
Si watu huku nje wanasema oh, Yanga Afrika sasa hivi ikicheza haivutii, oh, kocha mfumo umemshinda. Mechi ya mwisho umetoa sare bana na TRA.
Hamna shida. Sisi tunachotaka ni matokeo. Tuko nafasi ya ngapi? Yanga ya kwanza. Tuna pointi ngapi?
37.
37. Simba ana pointi ngapi?
27.
27. Tunatofautiana pointi ngapi hapo?
10.
Nenda afu rudi tena. Yanga ni kiboko, sio masiara.
Sio kwamba mmewashikia nafasi Simba Sports, wenyewe washaanza kurudisha matumaini. Wanasema kwamba muda wote pale
Mechi iliyoisha wametoka ngapi ngapi? 1-1. Mimi mechi iliyoisha nimetoka ngapi ngapi? Bila bila. Kwa hiyo pointi tunalingana? Hatulingani, tunawazidi eh? Mambo ni mazuri.
lakini wao wana viporo.
Hata kama ungekuwa na akiba. Saa akiba iozi, lakini sisi tunaangalia pointi tulizonazo na hizo mechi tunazo na leo nashinda. Baadaye uje unikute hapa, mimi ni bodaboda hapa nipo kila siku. Utakuja kuniambia kweli nilisema.
Leo mnashinda.
2.
Mtibwa alimkazia mtani.
Haina shida.
Isamuyo pale yuko nyumbani.
Mtani ni nani?
Simba.
Atajua mwenyewe na usimba wake. Mimi ni Yanga. Najua Yanga leo nashinda. Hizi. Utakuja utanikuta hapa baadaye.
Ndio uvae na saa ya wananchi ndugu yangu.
Naipenda Yanga. Naipenda Yanga.
Umesema wewe ni bodaboda hapa. Kitu ambacho natamani kufahamu. Hapa zimekuja Azam, zimekuja Simba, zimekuja Singida. Young Africans pia inakuja sio mara ya kwanza. Hivi ni timu gani kutoka Dar es Salaam ikifika hapa Dodoma, yani mji unachangamka?
Hapo siongei ushabiki. Simba Dodoma ana watu wengi. Ila sisi tunaangalia matokeo akija hapa.
Kwamba Simba akija mji unabadilika.
Mji unabadilika, wanakuwa wekundu kama nani, lakini Yanga kama hivi unavyoona ni utulivu, ana amani, na leo ni Idi. Kwa hiyo kabla sijala ubwabwa wa Idi wa kualikwa, baadaye naenda kula ubwabwa wa kualikwa huku na furaha Yanga kashinda. Kwa hiyo ubwabwa unashuka vizuri.
Maana nimekubali kwamba wewe ni mtani sawa, lakini unawapa maua yao Simba wakija uwanja.
Wakija Dodoma uwanja mambo mazuri nini, watu wamejaa.
Sema
Sasa
leo lazima watafungwa tu Yanga. Na Mtibwa amejipanga vizuri sana.
Huyu brother, huyu rafiki yangu mwana Simba huyu.
Mimi ni mwana Simba, mimi Simba damu damu.
Ananipigaga madongo huyu. Lakini brother, tunaenda ule uhalisia. Wewe mpaka leo una pointi ngapi? Labda nikuulize. Nilikuwa namuuliza dada, wewe una pointi ngapi?
Mimi sina pointi 27.
27. Una viporo vingapi?
Viporo viwili.
Viporo viwili. Sawa na pointi ngapi?
Pointi 6.
Una uhakika utashinda zote?
Yaani uhakika, yani atakayepita mbele yetu sisi nampasua. Yaani tena napasuka tena mbaya tu.
Hamna shida.
ngoja kwanza, umesikia amesema kwamba Simba ikija hapa mji unabadilika. Sasa mimi na swali. Wananchi mnakwama wapi na nyinyi kufanya mji wa Dodoma uwe na heka heka?
Sasa sikiliza dadangu, kila timu ina mkoa wake. Si unanielewa? Yanga akienda Arusha, mashabiki wanajaa.
Yaani
Simba akija Dodoma, washabiki wanajaa na nani washabiki.
sikia. Hamna, yaani hawa Yanga, yaani ni wadogo tu kwa Simba. Yaani Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo Simba haina mpinzani Tanzania nzima hii hapa. Simba popote watapoingia, yaani ni fulu shangwe, fulu viyoyozi. Yaani Simba wanatisha sehemu zote. Yaani Simba hawana pambamba baba.
Hamna shida. Saa 10 mechi inaisha saa ngapi?
Hawana pambamba.
Saa 12.
Saa 12.
12 kasoro.
Utakuja hapa utanikuta.
Yaani mimi nakwambia sister, leo wanapasuka goli hizi mbili.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Sisi tuko hapa, sisi tuko Jamhuri.
Kazi hamna.
Hamna shida.
Yanga kazi sasa hivi hamna.
Sawa blaza, hamna shida.
Kocha ulimsikia lakini alivyozungumza kocha wa Yanga.
Hamna shida.
Yaani sisi hatujalishi kocha kasemaje. Mimi kwa upande wa leo kuna uvuo Simba, leo nashabikia Mtibwa.
Shabikia Yanga. Wewe brother, kumbe hujui.
Nishabikie tena Yanga.
Shabikia Yanga. Yanga ndo timu bora Tanzania. Sasa wewe brother,
Timu yenyewe sasa hivi ishakuwa mbovu sasa hivi. Yaani timu ile ishakuwa mbovu.
nachoka.
Yaani mfumo umeshapoteana.
Mfumo umepoteana vipi? Moja njoo, wewe mwana Simba. Mwana Simba njoo brother, njoo. Njoo, njoo nikuseme kidogo. Brother sema umewaka kofia nini? Mwanangu umewaka mtani. Acha wewe.
Naona hao ndo wana Simba wenyewe, naona. Hao ndo wana Simba.
Familia vipi? Shwari kwema. Kama kawaida.
Ni ajese
Kwenye msafara wa Mamba amesema
Achana naye huyu bwana.
na sio kwenye msafara wa mamba. Kawaida kwa kuja kuangalia watani wangu wanachokifanya. Najua leo hawatoboi.
Kweli?
leo mbele ya Mtibwa.
Kweli hawatoboi. Hawatoboi.
Uhakika.
Uhakika upo, hawatoboi.
Haina shida.
Yaani kwamba leo watani watatepeta, si ndio maana yake?
Mapema dakika 10 za mwanzo matokeo yashaonekana tayari.
Kwa sababu tu walitoka sare na wewe pale
Sio kutoka sare na mimi. Beki wao wawili wote wanaowategemea leo hawapo. Na pale kuna viungo washambuliaji wazuri sana wa Mtibwa. Kwa hiyo kupata goli ni mapema mno.
Kwa kiufupi unawapa pole watani.
Nawapa pole, nawapa pole mapema. Dakika 10 za mwanzo tayari matokeo yashapatikana.
Nani? Katu ata koda dakika 10 za mwanzoni tutakuwa tushatepeta.
Tayari biashara imeisha. Biashara itakuwa tayari imeisha.
Yaani leo wanakufa mapema sana. Yaani mapema tu wanakufa. Yaani hawa watani mimi siwadanganyi. Yaani leo hii pikipiki mimi nitakuja kusaidia kuendesha.